Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Na changamoto kama tatu: changamoto ya elimu kwa bodaboda, changamoto ya uchumi kwa bodaboda, lakini pia afya kwa bodaboda. Maeneo haya matatu ndio maeneo msingi ya bodaboda nchini. Tunaposema elimu kwa bodaboda tunanyambulisha mambo mengi: elimu ya usalama barabarani, elimu ya magonjwa kama ukimwi kama ulivyoelekeza. Lakini tunaposema elimu ya bodaboda tunamaanisha ina nyanja nyingi sana juu ya upatikanaji wa elimu. Lakini pia Mheshimiwa Kamanda, tuna hali ya uchumi wa bodaboda kwenye nchi yetu. Tunaposema uchumi wa bodaboda tunamaanisha mikopo, taasisi za mikopo, namna ambavyo tunaweza kuwezeshwa. Sisi kama bodaboda hatuaminiwi kwa sababu hatuna vitega uchumi ambavyo tunaweza tukapeleka kwenye mataasisi ya mabenki na maeneo mengine. Kwa hiyo ni changamoto kubwa tuliyokuwa nayo, na tungeiomba serikali iangalie eneo hili ili tuweze kupata unafuu wa namna ambavyo tunaweza. Lakini pia Mheshimiwa Kamanda, kikosi cha Dodoma, tuna issue ya afya ya bodaboda. Tuna changamoto kubwa ya upande wa afya. Tuna watu, tuna taasisi mbalimbali zinazohusiana na masuala ya afya, lakini bado tuna shida kubwa kwenye afya upande wa tunapopata matatizo ya ajali, lakini tunapougua, unajua sisi muda wote na saa yote tuko barabarani. Kwa hiyo hatuna kiwango ambacho tunaweza kuwekeza kwa ajili ya siku zijazo. Kwa hiyo hizo ndio changamoto ambazo tuko nazo, lakini tuna changamoto nyingi. Lakini mwisho kabisa, sio kwa faida, tuna masuala ya TRA. Tuna changamoto sana kuhusiana na masuala ya TRA. Na niseme hili kwa viongozi wa bodaboda nchini, nendeni mkazidi kushughulikia masuala haya kwa sababu tuna changamoto ya upatikanaji wa leseni katika nchi yetu. Kuna maeneo bodaboda wako mbali na maeneo yanayopatikana leseni. Kwa mfano ukiangalia mkoa wa Morogoro na ukiangalia na wilaya moja inaitwa Malinyi kama sijakosea, pana umbali mrefu sana. Ukimwambia bodaboda afuate leseni kutoka Malinyi kuja Morogoro, ni kweli ni changamoto kubwa sana, kwa sababu fedha anayotumia ni nyingi kuliko hata ile gharama ya leseni. Kwa hiyo atakutana na faini nyingi, atakutana na vitu vingi kule na adhabu nyingi, lakini changamoto upatikanaji wa leseni wa masuala ya udereva imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa upande wa bodaboda.
Shirika la Bima la Taifa tumeamua kudhamini mkutano mkuu wa kwanza wa chama cha wamiliki wa bodaboda na madereva wa bodaboda na bajaji kwa nia na malengo ya kutoa elimu kwa wamiliki na madereva wa bodaboda na bajaji, hususan kuhusiana na masuala yote ya uhusiano na masuala ya bima, na vile vile kutoa fursa ya wao kuweza kunufaika na Shirika la Bima la Taifa. Namna gani wao kama chama wanaweza kunufaika kwa kutumia huduma mbalimbali ambazo zipo katika Shirika la Bima la Taifa. Hili ndio suala kubwa ambalo limetupelekea shirika kuamua kudhamini mkutano huu na kujizatiti kufanya mahusiano ya karibu na chama hiki ili kuweza kuwafikia watumiaji ama wamiliki na madereva wa bodaboda wote hapa nchini. Tunatambua umuhimu na uwepo wa bodaboda na bajaji hapa nchini. Kwa sasa hivi ni usafiri ambao umekuwa ukitumika na Watanzania wengi, na vile vile kumekuwa na changamoto nyingi katika matumizi ya usafiri huo. Hivyo shirika limeamua kudhamini hiki chama kwa sababu tunaamini tutawafikia Watanzania wengi ambao pia wanakutana na changamoto wanapotumia vyombo hivyo vya usafiri.
Kwa niaba ya Afande IGP, Afande Simon Sirro, ujumbe ambao nautoa kwenu, nendeni mikoani mkawe walimu, nendeni mkapeleke injili, na injili ya kwetu iliyo kubwa, hatutaki ajali, hatutaki uharibifu wa miundombinu. Na ndio hiyo nimetolea mfano kwamba kutii ni bora kuliko sadaka. Nendeni mkawe walimu, na ualimu na kwenda ni kufundisha wenzenu kwanza wajiunge kwenye chama, lakini lazima mwende mshirikiane na viongozi wa polisi, ma RPCs, RTOs, kwa lengo la kuwaeleza kwamba hiki chama kimesajiliwa, lakini kwa lengo la kutaka misaada, kwa lengo la kutaka misaada Ya maofisa wa polisi ili wawafundishe pale ambako kutakuwa na lack of ya kujua sheria za barabarani. Lengo letu kubwa sisi Fly Afande IGP, mliona hata juzi anasema hatutaki ajali, tunataka kuishi. Lakini waambieni hao subordinate wenu wale wanachama wasijishirikishe kwa vyovyote vile katika masuala ya uhalifu. Ukiacha uhalifu wa barabarani, lakini kama nilivyosema, wanabeba bangi, wanabeba wahamiaji, wanashiriki kwenye uhalifu. Hapana, hii haikubaliki. Kwa hiyo ujumbe wenu na lengo la chama hiki ni kujenga umoja wenu, lakini kwa kuhakikisha ajali zinapungua barabarani na mengine yatafuata baada ya hayo kuwa yamekamilika. Huo ndio ujumbe wangu.
Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.